On behalf of the National Electoral Commission of the United Republic of Tanzania, I wish to welcome you all to this briefing on the preparedness for Tanzania's 2020 general elections scheduled for 28th October 2020. To the delegates that have come from abroad, accept our warm welcome to the United Republic of Tanzania. It is our hope that you have settled in well. Excellencies, ladies and gentlemen, in my briefing today, I will touch on the legal framework guiding the electoral process in the United Republic of Tanzania, the preparations that have been undertaken so far by the National Electoral Commission, and our readiness to conduct the general elections on 28th October 2020. Excellencies, ladies and gentlemen, in my briefing, I touched on the legal framework that guides the work of the Commission and the conduct of the general election, the preparations that have been done, and the state of preparedness to conduct the general election on 28th October 2020. Having said that, I wish to state that the Commission is ready to conduct the election. Further, I wish to reiterate our assurance that the election will be free and fair. Excellencies, ladies and gentlemen, we have engaged our major stakeholders throughout the electoral process to ensure our elections are inclusive and transparent. We have trained our staff to ensure our elections are managed in an impartial and professional manner. All necessary materials have been procured and are being delivered in the requisite areas to ensure smooth operations and efficiency in executing the election on election day. Last but not least, the Commission implores all observers to conduct their duties in accordance with the laws and guidelines that have been given to them and exercise their role with impartiality, independence, and objectivity. I thank you for your kind attention.
Mimi wajibu wangu kama naisimamia usalama wa watu na mali zao, na hawa observers wengine watoka hapa nchini, wengine wanatoka nje. Kitu cha kwanza ni kuhakikishia wanaotoka nje kwamba nchi yetu ni salama sana. Kwa hiyo wapate muda wa kuiona, wazunguke maeneo mbalimbali, wasiwe na woga, kwa sababu tumejipanga vizuri. Lakini pia kwa kuhakikishia hawa ndugu zetu watazamaji kwamba unapokuwa ni mtazamaji pia ujihakikishie kwamba hauko juu ya sheria. Unaweza kutoka nje nyumbani kwenu, nchi yako uliyotoka, lakini ukifika huku usipofuata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na usipofuata sheria ambazo zipo nchini hapa, unaweza kujikuta umekuwa mhalifu, na ukishakuwa mhalifu sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza swala zima kwamba pamoja ni wageni wamekuja kuwa watazamaji wa uchaguzi tunaofanya, wajitahidi sana wasivunje sheria. Maana wakivunja sheria, sheria itachukua nafasi yake. Ikichukua nafasi yake wasilaumu. Lakini kwa nakumbusha pia hawa ambao ni local observers, hawa waangalizi wetu, hawa watazamaji wetu hapa nchini kwamba umeshapewa hii nafasi sasa, ni mtazamaji, serikali mmeona unafaa kuwa mtazamaji, basi kikubwa ni kwamba usivunje sheria. Na kwamba wajaribu sana kuhakikisha kwamba wanatenda haki, wanashauri jambo ambalo ni la haki, wasiingie tena kwenye mambo ya ushabiki. Kuingia kwenye ushabiki, mwisho wa siku wanajikuta wameingia kwenye uhalifu na tutawashughulika kama wahalifu wengine. Kwa msingi mazungumzo yalikuwa mazuri. Wenzetu NEC wamekumbushwa kutimiza wajibu wao. Sisi jeshi tumekumbushwa kutimiza wajibu wetu, na watazamaji wamekumbushwa kutimiza wajibu wao, na jambo kubwa linanipa faraja kwamba kila mdau akishajua wajibu wake, na nyinyi waandishi wa habari, mwisho wa siku utakuwa na uchaguzi wa amani na utulivu. Asanteni sana.
Asante. Kwa majina naitwa Msafiri Mariamu, Mimi nilikuwa na mawazo tu kidogo. Kwanza nipongeze Tume ya Uchaguzi kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya kuratibu zoezi hili, sio kazi ndogo kama mnavyodhani. Kwa mkurugenzi nimpongeze, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Sirro. Tuliona klipu moja akisema tunaenda kusimamia na sio kwenda kufanya siasa, akiliambia jeshi lake la polisi. Lakini nirudi kwetu sisi kama waangalizi. Mimi natokea shirika la usawa wa kijinsia Tanzania, kwa kifupi inaitwa SUKITA. Sisi tumepata kibali cha uangalizi, ingawa hatujapata donors wa kutusapoti, lakini sisi tunasema tunaenda kufanya uangalizi. Kikubwa kwetu kama waangalizi, tunahitajika kwa sababu sisi waangalizi hasa wa ndani na wa nje, kwa mawazo yangu na kwa washauri wenzangu, tunahitajika kwenda kuangalia uchaguzi na sio kwenda kufanya kampeni. Na wa nje pia ni washauri ambao hawajui Kiswahili, najua watatafsiriwa. Tunahitaji kwenda kuangalia uchaguzi. Tuwashukuru tume kwa kutupa kibali cha kuingia kwenye vituo, tusiende kuwa chanzo cha vurugu. Twendeni tukailinde amani, twendeni tukaulinde uchaguzi, kwa maana uchaguzi ni mali yetu na tunaenda kuangalia viongozi watakaochaguliwa na tusiende kufanya siasa. Lakini pia tume, kama mtapata nafasi, kuna haja ya kutoa kasemina kadogo kwa siku mbili kwa waangalizi wa ndani, kwa sababu kuna watu wamepata vibali lakini wageni wa uchaguzi, wanaweza wakaenda kule wakajisahau, kwa sababu mwangalizi ni mtu ambaye anatakiwa kufunga mdomo wake na kuangalia. Na nitoe ushauri, ripoti zisianze kutoka kabla hazijafika kwenu tume, kwa sababu kwenye kila ripoti mtu anaandika kile alichokiona. Kwa hiyo tupate angalau kwa semina ka siku mbili ili kumfanya huyu mtu ajijue yeye ni mwangalizi na sio kwenda kufanya kampeni au kufanya kusema fulani mbona kashinda. Hiyo sio kazi yetu. Asante.